Isiolo tuko na shida kubwa sana ya insecurity, imeharibu hii town, na leo nataka kuambia wale wakora ambaye walisumbua Isiolo for the last one month. Hata juzi 3 days ago, mama yangu mzazi ambaye ako na 90 plus years old, ambaye unajua mama wakizeeka wanataka kuona mbuzi hapo mbele yao, marisasi inaliwa hapo jirani yake, ameshindwa kulala kwa boma yake, inabidi mimi nipatiane security yangu iende kuchunga mama. Mimi niko na security ya kupatia mama achunge, na wananchi ya kawaida watachungwa nani? So mimi kama gavana nilitafuta rais, tukaongea na rais, rais akaongelesha waziri wa usalama wa ndani, wakili Kipchumba Murkomen, akamwambia tafuta gavana, tukaongea na waziri, hata jana tumeongea naye mwisho. Wale wakora ambayo wamesumbua sisi, hatuwezi taka kutaja kwa jina ya jamii, lakini kama wewe ni mkora, wewe Mturkana, wewe Msamburu, tutadili na wewe bila huruma. Na vile tunaongea na nyinyi hii wiki, mtaona serikali imejaa hapa, hatua ichukuliwe. Wale ambayo wameiba ng'ombe zetu na mbuzi zetu na wakaua watu, niko na waiga, hiyo tabia hamtarudia tena. Niko na waiga. Hatuwezi ongoza kaunti ambaye watu wanamwaga damu kila siku ati kwa sababu ya kuja kunyakua mifugo ya mtu. Unanyakua mifugo ya mtu, unapiga mtu risasi ya kufa. Jana usiku saa 5 nilikuwa kwa ule kijana ameuliwa jana pale Bulapesa. Saa 5 ya usiku. Unaangalia hiyo mama, mama hope yake ilikuwa ni huyo kijana. Alafu wakora wanakuja wanampiga risasi mchana bila aibu, with a lot of impunity, na wanaenda. Their days are numbered. Na president ametoa amri, hatua ichukuliwe, bunduki zirudishwe, wahalifu washikwe, ng'ombe irudishwe, hiyo mlima ivunjwe kabisa, vile walifanya huko North Rift. Tunaelewana watu wa Isiolo? Mnafurahishwa na amri ya rais? Mnasema vipi Rais Ruto tu? Hebu nione kwa kidole, nione kwa kidole. Basi tumesema wakati ya kuongea na wahalifu imefanya nini? Imeisha. Tulikuwa tumepatia viongozi nafasi ya kuongea na watu yao, kwa sababu wamekataa kusikia na wameona wako na nguvu ya kupigana na nini? Na serikali. Sasa wacha wapambane na serikali. Na unajua ni watu gani wanaletwa hapa? Wanaletwa wale timu inaitwa SOT. Si mnawajua? Basi. Basi. Hata ukitoroka uende huko Baragoi, utafuatwa tu mpaka nini? Mpaka Baragoi. Kwa sababu hii imekuwa lucrative business for few individuals in this county and North Rift. Ni biashara. Na wewe kama unafanya biashara na damu ya watu, ama unataka siasa kupitia damu ya nini? Ya watu. Hiyo Isiolo tumefanya nini? Tumekataa. Isiolo, Madam Waziri, is one of cosmopolitan counties in this Kenya, like Nakuru, Isiolo. All 42 tribes in Kenya lives here in Isiolo, all of them. So hatuwezi kubali hapa ikue Pokot ama ikue Ukraine. Na hii ni center ya nchi ya nini? Ya Kenya. Capital city ya Kenya inakuja wapi? Sasa badala ya kupeleka watu wasome shule, nyinyi mnawatrain waende waibe mali ya nini? Ya watu. Mimi nataka kuambia marafiki zangu ambaye nawapenda sana, wale wakora wachache wako kwa jamii ya Samburu na jamii ya Turkana, lazima mtoe wakora ndani yenu. Lazima wafanye nini? Watolewe. Kwa sababu wewe sema Waturkana wote nini? Si kweli? Hatuwezi sema Wasamburu wote nini? Tunakubaliana? Wale wakora wako ndani yao wana Wanashirikiana kukuja kuharibu mali ya watu wa Isiolo. Sio watu wa Isiolo peke yake, hata Meru County imeathirika, wameibiwa, wamefilisika wote. Sasa mpaka wanakuja kwa mpaka mama zetu walali usingizi. Hiyo ni mchezo mbaya sana jamani, na hatuwezi ruhusu kabisa. Hiyo hatuwezi ruhusu. Hii town lazima irudi vile Dr. Kuti aliwacha. Na mimi nimesema afadhali nikose kuwa tuta, lakini kaunti ikuwe na nini? Na usalama. Sababu vile mnaniona mimi ni kijana mdogo sana, si ndio? Niko na maisha mrefu huko mbele. Sitaki kutafuta kura saa ile watu yangu wanakufa. So sisi hatutaondoka hapa ndani ya Isiolo mpaka hiyo mlima ivunjwe mzuri, wakora watolewe, ng'ombe ya kila mtu irudishwe. Haya, kwa hayo mengi na machache, si ndio? Tusimame tukaribishe.